I think even if he wanted to give them, there's nothing bad with tip. We all love tips, but he could have given them without the videos of that.
Waswahili, Diamond Platnumz amezua mijadala huko Nigeria kupitia kile ambacho kilikuwa kina trend kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kutoa ama kumwaga pesa kweli kweli huko klabu alipokuwa akisherehekea after party ya Jux na Priscilla wedding. Baada ya kumaliza ile white party walikwenda kuna club na kuweza kuparty pamoja na marafiki, lakini watu mbalimbali ambao waliokuwepo pale katika ile club, na pia vile vile kina Jux pamoja na mkewe walikuwepo kwenye after party ambao walikuwepo club, na zilipigwa nyimbo nyingi sana za kibongo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz alimwaga pesa nyingi kweli kweli, alimwaga pesa dollars mia moja, mia moja nyingi sana, billions of money around the club pale alimwaga. So hicho kitu jamani kilikuwa kizuri, lakini kimezua mijadala kweli kweli kwenye television moja huko Nigeria kwamba je, ni sahihi kugawa pesa namna ile club and so far. Lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba alipotoka nje ya club wakati anakwenda kwenye gari alitoa pesa kwa maafisa wa polisi ambao wale mapolisi bwana walikuwa wamevalia jezi au walikuwa wamevalia agwanda kabisa, sare za polisi. So kitu hicho ndo kimezua mjadala hapo kama mnaona, na wamekuwa kijadili kwamba kile kitu ni sahihi kwa sababu ni sahihi ama ni sio sahihi, ni illegal ama illegal, yani iko sahihi kisheria. Na je, kosa ni la nani? Labda la Diamond Platnumz kutoa pesa na kuwapa mapolisi pale nje, ama kosa ni mapolisi kupokea? Maana mapolisi pia wao pia walipokea pesa zile $100 ambazo walikuwa wakigawa kwa mapolisi. So far Diamond Platnumz ameonyesha kwamba ni the way alivyokuwa ana pesa, na kiukweli niseme tu Watanzania wanajua sifa. Watanzania wanajua sifa, hasa usimpe nafasi Mtanzania akajitamba. Niseme tu kweli, Diamond amejitamba kweli kweli huko Nigeria, na ameonesha ile kufuru ya pesa, ameonesha kwamba yeye ni wa thamani kwa kiasi gani. Tunakumbuka hapa karibuni aliitwa kwenye show moja ya bilionea wa Ghana, Maki yule alimpa bilioni 1.7 za Kitanzania, ambaye ni sawa sana dola milioni 6. I say ilikuwa ni pesa nyingi sana jamani. So sio kitu kigeni sana kuona kitu kama hicho anaweza kukifanya hapo na kutoa pesa nyingi sana kwa watu mbalimbali hapa, wanawake, wanaume, watu mbalimbali, watu wa aina tofauti, mpaka mapolisi. Lakini mjadala huu ulivyozuka hapo ni kwamba watu walizungumza kwamba wengine walisema ni sawa kwamba hizo ni tips, unajua watu wengi wanapenda tips, wanapenda hela na nini and so far, ni kitu cha kawaida. Lakini kuna dada mmoja ambaye ameanza kuzungumza mara ya kwanza pale, nimeweka maongezi yake. Dada yule amesema hivi, Waswahili wenzangu nikutafsirieni kwamba kile alichokifanya Diamond Platnumz kule ni sahihi, lakini hakufanya sahihi kugawa pesa kwa maaskari ambao walikuwa na uniformu. Ni bora wasingekuwa na uniformu. And it's better kama angeweza kuwapa pesa, lakini asingeonesha video kwamba amewapa pesa wale maaskari. Angefanya tu kwa watu wengine, normal peoples, kuwapa hela, lakini sio maaskari ambao wamevalia jezi, kitu ambacho hakileti taswira nzuri kwa taifa. Kisema kweli ni kwamba ukiangalia kwa jambo la kikawaida zaidi ni kwamba pengine watu wanaweza katafsiri kama ni watu wana njaa, labda mapolisi hawalipwi vizuri, ni kama kuchafua taifa kwa namna nyingine. Na kuna ma comments za watu mbalimbali ambao wa Nigeria waliweza ku comment. Huyu mwingine anasema it's a rewarding, ni kama zawadi tu mtu ametoa na nini. Jamani, hilo ndo jambo ambalo lina trend huko Nigeria mpaka sasa hivi jamani. Ndoa ya Jux na Priscilla imeenda kweli kweli na imezua mambo kweli kweli huko mitandaoni. Kubwa zaidi ni kwa sababu imekusanya mastaa mbalimbali duniani. Nakumbuka hapa Tanzania Mwijaku alizungumza neno akasema kwamba shughuli ile ama ndoa ile ya Priscilla, Priscilla anasema ni star. Lakini je, huo ustaa wake tutauona sasa kama kweli ni star, basi ataweza kualika mastaa wakubwa mbalimbali wataweza kufika katika ile show, I mean katika ile harusi yao. Lakini kiukweli Ndoa ile ya Jux na Priscilla imeweza kumziba mdomo Mwijaku na kumuonesha ukubwa wa Priscilla, and not even Jux, si kwamba Jux peke yake kuonesha ukubwa namna ile, lakini pia Priscilla yeye ni mwigizaji, lakini pia vile vile mama yake ni mwigizaji mkubwa sana Nigeria, lakini pia vile vile ameweza kufika mastaa wengi sana katika shughuli yao ya harusi ile ya kuanzia kwenye harusi ya kimila mpaka kwenye white party ambayo ni mambo ya Kiingereza sasa. Walifika kuna mke wa Davido, lakini walifika kina P Square, walifika magavana, alifika pale na mastaa mbalimbali, ma socialites mbalimbali wa Nigeria wakubwa ambao tunawafahamu, walifika katika ile harusi ya Priscilla pamoja na Jux. Lakini jamani, mimi Mswahilina leo nimekuwa nimewaleteni hili ambalo nimeliona huko mitandaoni kwenye television moja. Mjadala ulikuwa mkubwa kweli kweli na watu walijadili sana kuhusiana na kile kitendo ambacho Diamond Platnumz aliweza kukifanya. So mi nasema kwa upande wangu naungana na yule dada wa mwisho ambaye alizungumza na ndio yule ambaye nilimweka pale mwanzoni kwamba kutokana na kile kitendo alichokifanya sio kizuri. Ni kizuri lakini angefanya bila video kwa wale mapolisi jamani, inaleta taswira mbaya kwa nchi. Lakini pia vile vile jamani, kwa namna moja ama nyingine tunaweza kuona kwamba Diamond alikuwa kama vile amelewa. So alikuwa anafanya kitu sometimes doesn't know kwamba hichi kitu ni sahihi ama sio sahihi, whatever. Inawezekana akawa anajua ama hajui, lakini wale watu wa karibu ambao walikuwa wanatazama, pengine nilikuwa natazama kwa ningetamani kuona labda pengine kama kuna mtu ambaye angeweza kumrestrict na kumzuia kile kufanya. So huyu mmoja anasema this is one different from those ones we line up like primary school students each day. Jamani, huyu akizungumzia hili kwamba walivyokuwa wakigawiwa pesa ni kama vile wanafunzi wa shule ya msingi. And haya ni maoni ambayo ni wadau kutoka huko mitandaoni ambao walikuwa wanatuma comments zao katika hiyo TV stations, lakini wengine akisema kuwa ni zawadi tu na nini kawaida, it's like a normal thing. Lakini wale walikuwa kwenye panel pale ndio waliweza kuongea mambo mengi zaidi na kuonesha jinsi gani ambavyo jambo lile lilikuwa sahihi ama sio sahihi. Jamani, hili jambo tunaweza tukasema kwamba ni jambo ambalo limeweza kumweka Diamond kwenye ramani tena. Watu wameweza kumjua Diamond kwamba ana pesa kwa kiasi gani. Jamani, huku mwishoni nitakuwekeni video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa anaelekea kwenye gari na huku akijisifia kwenye nguo alizovaa. Hizo nguo jamani alizovaa hapo wakati ametoka kwenye after party pale club, hizo nguo zina thamani ya billion. So 1 billion na hiyo nguo jamani, msione hivyo, hizo nguo ni billion jamani. So kuanzia chini mpaka juu ina cost billion. So hii ndio kusema kwamba Diamond Platnumz ana pesa kiasi gani kwa kuweza kuvaa nguo za gharama namna hiyo. So mimi ni Mswahili na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Hii ni AfroMedia.